Duan anamuuliza Sanjan kuna nini na Sanjan anamwambia kuwa amekasirishwa na dada yake. Anamwambia Duan kwamba Lucy aliwaambia wote kuwa anatoka na mtu aliyekutana naye kwenye dating app, jambo ambalo lilimkasirisha yeye na baba yao. Duan pia anashangaa. Anamwambia Sanan asijali na kusema kwamba mambo ya aina hii hutokea katika umri huo na kwamba wanaweza kuzungumza naye kesho. Sean anasema hapana na kwamba atamtafuta huyo mvulana na kumkanyaga kwa gari lake kwa sababu hawezi kuamini kwamba mtu anaweza kumdanganya dada yake asiye na hatia. Lucy pia ana wasiwasi kwa sababu uongo wake unamletea matatizo na familia yake. San na Duan wanaingia chumbani kwake kuzungumza naye. Lucy anajifunika uso na hataki kuzungumza na San kwa sababu anajua amekasirika naye. San anamwambia Duan azungumze naye. Duan anamuuliza jina la mpenzi wake na anasoma nini. Lucy anatambua kuwa Duan anaamini uongo wake. Anasema kwamba yuko chuo kikuu na yuko karibu kuhitimu. Duan anashangaa na kuuliza ana umri gani. Lucy anasema ana miaka 5 zaidi yake na kwa kweli alikuwa akimzungumzia Duan. Duan anamwambia kuwa hafai kutoka na mtu mwenye umri kama huo na kwamba anapaswa kuzingatia masomo yake mpaka ahitimu kidato cha juu. Lucy anakubali. Siku chache baadaye, Duan yuko kwenye chumba chake cha bweni akicheza mchezo na kula tambi wakati anapokea simu kutoka hospitalini. Anaambiwa kuwa hali ya baba yake si nzuri. Kwa hiyo, anaondoka mara moja. Siku chache baadaye, Lucy ana wasiwasi kwa sababu Duan hajaja kumfundisha. Anamuuliza Sangan kuhusu hilo naye anamwambia kwamba Duan alikwenda nyumbani kwa dharura. Lucy anahuzunika na kumpigia simu Duan kutoka chumbani kwake kumuuliza kama kila kitu kiko sawa na kama ana matatizo yoyote. Anasema hapana, kila kitu kiko sawa. Anamuuliza atarudi lini na kama atakuja kwenye sherehe ya kuhitimu kwake. Anasema ndiyo, bila shaka na kwamba atakuwepo. Lucy anafurahi sana na kuangalia zawadi aliyokuwa akimwandalia. Duan pia anafurahi baada ya kuzungumza na Lucy kwa sababu daima humfanya atabasamu. Kuna hodi mlangoni na anapofungua, kuna msichana yuko pale. Hatujui bado ni nani. Anamuuliza kama atamkaribisha ndani, lakini anasema hapana na anamwambia azungumze akiwa nje. Hii inaonyesha kwamba hampendi. Anamuuliza kama atarudi kuishi kwao baada ya kuhitimu. Anasema ndiyo. Anamuuliza kama anaweza kwenda kwenye sherehe yake ya kuhitimu pamoja naye, lakini anasema hapana. Anajaribu kumpa bahasha yenye pesa lakini anakataa kuipokea. Msichana anaondoka. Duan anahuzunika sana baada ya mkutano huu, lakini bado hatujui ni kwa nini. Wakati wa sherehe ya kuhitimu, Lucy anafika na baba yake na kaka yake. Anashangazwa sana anapomuona Duan. Baba yake anampongeza Duan huku Lucy akimtazama kutoka mbali. Duan anamgundua akimtazama naye anamwangalia pia. Baba yake Lucy, Sangan na marafiki zao wanaondoka na Lucy anamfuata Duan na kumpa maua. Anamuuliza kama kweli ni yake kwani alidhani alikuwa ya kaka yake. Lucy anamwambia kuwa baba yake tayari alimpa maua Sangan na haya ni yake kama mwalimu wake. Yuko karibu kumpa zawadi lakini marafiki zake wanamwita kupiga picha. Lucy anawapiga picha. Anasikia wakizungumza kuhusu jinsi kila mmoja wao ataenda njia yake na kurudi kwao. Baada ya wao kuondoka, Lucy anamuuliza Duan kama atamsahau. Anasema hapana na kwamba atakuja kumuona kila atakapopata nafasi. Duan anatambua kwamba anapaswa pia kupiga picha na Lucy na wanapiga picha nyingi za kupendeza pamoja. Usiku huo, wote wanakunywa kusherehekea kuhitimu. Sangan anakunywa bila kupumzika licha ya onyo la Duan. Analevuka kiasi kwamba Duan analazimika kumrudisha nyumbani. Sangan anaendelea kumwambia Duan asimsahau anapohamia kwao. Mama yake Lucy anaona imechelewa sana na anamwomba Duan alale usiku huo. Anaona aibu mwanzoni lakini mama yake anasisitiza. Lucy anamwonyesha kila kitu kipo wapi kisha anarudi chumbani kwake. Usiku huo, Lucy anamwona Duan amekaa peke yake nje. Anamfuata na kumuuliza anafanya nini. Duan ambaye alikuwa na huzuni kuhusu hali ya baba yake, anamwona Lucy akitabasamu na anajisikia nafuu. Lucy anamuuliza kuna nini na anamwambia ana madeni mengi. Lucy anaahidi kumsaidia na deni pindi tu atakapoanza kupata pesa. Duan anacheka na kumwambia alikuwa anatania tu. Anamwambia atumie pesa zake kununua vitu vizuri na kusafiri. Lucy anakubali.
Lucy anarudi chumbani na yuko karibu kulala wakati anasikia mlango ukifunguliwa na kufungwa tena. Anaenda kuangalia na kumwona Duan anaondoka. Anamwambia kwa heri. Yeye anahuzunika lakini pia anamwambia kwa heri. Anaangalia simu yake na kuona ujumbe kutoka kwake ukisema kuwa ana ndege asubuhi kurudi kwao na kwamba anaondoka sasa. Anamwambia ajitunze na azingatie masomo na kwamba atamtumia zawadi kila atakapopata alama nzuri. Lucy anamkumbusha ahadi aliyompa kwenye jumba la makumbusho. Duan anafikiri anazungumzia kuhusu zawadi, lakini yeye anazungumzia ahadi yake ya kumtambulisha kwa mpenzi wake kwanza. Siku inayofuata, Lucy anaangalia asilimia anazohitaji kujiunga na chuo kikuu cha Duan na ni kubwa sana. Anaamua atasoma usiku na mchana ili kujiunga na chuo hicho. Siku nyingi zinapita na Lucy anapata alama nzuri kila mara na kumtumia picha. Yeye naye anampelekea zawadi na Lucy anafurahi sana nazo. Siku moja anamsikia kaka yake akizungumza kwa simu akisema kwamba Duan ana mpenzi mpya. Anashangaa na kumuuliza Sanan kama ni kweli. Anasema anaona hivyo. Lucy anaenda chumbani kwake na kuanza kulia akihisi kwamba Duan amevunja ahadi yake. Hii inaonyesha jinsi alivyo na wazimu kwa ajili yake. Mara moja anapanda ndege kwenda kwao Duan. Anapofika, Sanang anamwita na kumuuliza yuko wapi. Anapomwambia yuko nyumbani kwa Duan, anakasirika sana na kupoteza utulivu. Lucy anadanganya na kusema kwamba alikuja kumwona mpenzi wake kutoka kwenye dating app. Sanjian anamwambia asisonge na kwamba anamwita Duan aje kumchukua. Anamtishia asikutane na huyo mvulana. Wazazi wake pia wanashangaa kusikia kuwa binti yao ameenda mbali kiasi hicho. Wanamwambia pia asiondoke na awapigie polisi ikiwa huyo mvulana atakuja. Lucy amekaa mahali pale pale wakati Duan anapofika. Yupo pamoja na msichana ambaye kila mtu alidhani ndiye mpenzi wake. Moyo wa Lucy unavunjika zaidi. Duan anamkasirikia na kumuuliza kwa nini yuko pale na kama anajua wazazi wake wanavyohangaika kwa ajili yake. Anamkumbusha kuhusu ahadi yake ya kuzingatia masomo yake na kutokujihusisha na matatizo. Lucy anajibu kwamba hawezi kutimiza ahadi yake ikiwa yeye hawezi kutimiza yake. Duan anatuliza na kwa upole anamuuliza yuko wapi huyo mvulana aliyekuja kumwona. Lucy anasema wameachana kwa sababu alihisi yeye bado mdogo. Duan anasema mvulana alifanya uamuzi sahihi na labda anataka kumsubiri hadi akue. Lucy anaanza kulia akisema anajua hata msubiri kwa sababu tayari ana mpenzi. Yeye anasema yote haya huku akimfikiria Duan. Anajaribu kumfariji kwa kumwambia atapata mtu bora na kwamba anahitaji kusubiri hadi awe mkubwa na mwenye busara zaidi. Lucy hataki kuacha kulia, kwa hiyo Duan anamuuliza yule msichana aliye naye ampe tishu. Kisha anamwambia Lucy asimame na kwamba atampeleka kula, lakini Lucy anakataa akisema anataka tu kurudi nyumbani. Duan anakubali lakini anamwambia ajipange kwanza. Lucy anaenda bafuni na kuanza kulia zaidi, akihisi huu ndio mwisho wa hadithi yake ya mapenzi. Baada ya muda, Duan anamnunulia tiketi ya ndege. Lucy anajaribu kulipia tiketi lakini anakataa. Kisha anamkabidhi zawadi aliyokuwa amemwandalia kwenye sherehe ya kuhitimu. Duan anafurahi na kumuuliza kama bado anajali kuhusu yeye, lakini uso wake unamwonyesha kwamba kuna kitu kimebadilika. Anapomwacha kwa muda, anaweka pesa za tiketi kwenye pochi yake kwa sababu hataki tena kupokea kitu kutoka kwake. Anaporudi, anamrudishia pia dubu aliyekuwa amempa. Duan anamuuliza kwa nini anamrudishia. Anasema hakuna kitu na kwamba aichukulie tu kama zawadi kutoka kwake. Anaondoka akiwa na huzuni. Duan hana wazo lolote kuhusu anachopitia. Lucy hatimaye anarudi nyumbani. Anamwona San akimsubiri uwanjani. Kabla hajamkaripia, anamkumbatia kwa nguvu na kuanza kulia bila kujizuia. Sanjan anafikiria kwamba amevunjika moyo kwa sababu ya yule mpenzi wake wa uongo na anajaribu kumfariji. Nyumbani, wazazi wake wana maswali mengi kwake, hasa baba yake. Sanjan anawanyamazisha akiwapa ishara kwani Lucy tayari yupo na huzuni na anajutia alichofanya. Lucy anaweka vitu vyote vinavyohusiana na Duan ndani ya boksi, ikimaanisha kwamba anataka kumsahau. Muda mwingi unapita na Lucy anamaliza shule ya sekondari na kuingia katika chuo kikuu alichokiota, kile kile ambacho Duan aliwahi kwenda. Tunatambulishwa kwa marafiki zake wapya watatu, Rose anayependa kutengeneza vlog, Lane ambaye ni wa aina ya cool na Shin ambaye anaelekeza nguvu zake kwenye masomo.
Lucy anakutana na kijana aitwaye Ming, anayemsaidia kukusanya vitabu vyake vilivyoanguka. Yeye anatokea kitengo cha michezo. Rose, ambaye hupenda kupata marafiki wapya, anamwalika Ming kwenye sherehe yake ya siku ya kuzaliwa na kumwambia alete marafiki zake. Ming anakubali. Wakati wa sherehe, Lucy anangoja kila mtu afike ndipo Ming anawasili na marafiki zake. Kisha tukio linahamia na tunaona Duan yupo katika mji ule ule. Tunajua huu ni mji wake wa nyumbani, lakini yeye na Lucy hawakutanani wanapopita. Ming na marafiki zake pia wapo shereheni. Anamtambulisha msichana kwa Duan, yule yule ambaye kila mtu alifikiri ndiye mpenzi wake. Hii inaonyesha kwamba yeye ni rafiki tu. Lucy pia anafurahia akiwa na marafiki zake wakati Ming anakuja na kukaa karibu yake kwa sababu amevutiwa naye. Wanaongea kidogo. Lucy anatoka nje kwa ajili ya kupata hewa safi na kwa bahati mbaya anachukua koti la rafiki yake. Sigara inaanguka kutoka mfukoni na wakati anaiokota anasikia Duan akimuita kwa jina. Anamuona ameketi pale. Anashangaa kumuona tena baada ya muda mrefu. Duan anainua pakiti ya sigara na kumuuliza kama sasa anavuta. Lucy anasema ni ya rafiki yake, lakini haamini na anamuuliza kama pia anakunywa pombe. Anakubali kwamba alikunywa kidogo tu. Duan anaingia kwenye mada na kumuuliza kwa nini amekuwa hakujibu simu wala meseji zake na muda gani amekuwa chuoni hapo. Anapomwambia ni mwezi mmoja, anamwambia alishamtafuta kwa muda huo wote. Lucy anasema uongo kwamba amekuwa akishughulika na masomo na kazi ya muda mfupi na hakuwa na nafasi ya kumtafuta. Duan anamkumbusha kwamba hata yeye alikuwa na kazi ya muda mfupi wakati akisoma, lakini bado alipata muda wa kumfundisha, kujibu meseji zake na hata kumchukua kutoka shule mara nyingine. Lucy hana jibu kwa hili kwa sababu hawezi kumwambia sababu ya kweli. Amekuwa akimkwepa tangu aliposikia kwamba ana mpenzi. Wakati haachi kulalamika, anatafuta kisingizio kuingia ndani na kumuuliza rafiki yake watatoka saa ngapi. Rafiki yake anasema watatoka karibu saa 5 usiku, lakini Lucy anafikiri ni kuchelewa sana kwa sababu mama yake alimwambia asichelewe kurudi. Anawaaga marafiki zake na kuanza kurudi kwenye hosteli peke yake huku akijinong'oneza. Duan anaonekana nyuma yake na kumuuliza kama anazungumza naye. Anashituka na kusimama. Duan anamuuliza marafiki zake wako wapi, na Lucy anasema uongo kwamba watakuwa kwenye hosteli baadaye. Duan anajitolea kumpeleka na kumwambia wazungumze ili kusafisha hali. Lucy anakaa kimya. Anamuuliza kama alikuja kwenye chuo hiki kwa sababu yule mpenzi wake wa app ya uchumba anaishi mji huu, lakini Lucy anakataa. Hatimaye wanafika chuoni na Duan anamkabidhi dawa, akimwambia anywe kabla ya kulala ili asipate maumivu ya kichwa asubuhi. Lucy anakunywa dawa. Anapamka, rafiki yake anamuuliza kama ameona meseji kutoka kwa Ming. Anasema Ming aliendelea kumuuliza baada ya yeye kuondoka shereheni. Lucy anakagua simu yake na kuona kwamba Ming alimwandikia, akimwambia asitembee peke yake akirudi hosteli na kwamba yeye atampeleka wakati mwingine. Lane na Rose wanamcheka wakisema wazi kwamba Ming ana nia naye. Lakini Shin anaonekana mwenye huzuni kwa sababu naye pia anampenda Ming. Lucy anawaambia marafiki zake kwamba ana jambo muhimu la kuwaambia. Anawaeleza kuhusu rafiki yake anayempenda rafiki wa kaka yake ambaye ni mtengenezaji wa michezo ya kompyuta. Lane anauliza ni mchezo gani alitengeneza kwa sababu yeye anapenda michezo. Lucy anaposema jina la mchezo, Lane anashangaa na kusema huo ndio mchezo maarufu zaidi wa mwaka huu. Hii inafichua kwamba Duan amekuwa mtu aliyefanikiwa sana. Rose anauliza tofauti ya umri kati ya msichana na mvulana, na Lucy anasema msichana ana miaka 20 na mvulana ana miaka 25. Rafiki zake wanashangaa kwa pengo la umri, lakini wanasema hilo lisizuie kama penzi lao ni la kweli. Wakati huo, baba yake Lucy anampigia simu na kumwambia ampeleke Duan chakula cha shukrani kwa sababu alimfanyia mambo mengi, kama vile kumfundisha na kumtumia zawadi. Lucy anakubali. Wakati huo huo, Duan anafanya kazi usiku na mchana kuboresha mchezo wake, jambo linalomfanya awe mtengenezaji wa michezo aliyefanikiwa sana. Anapokea meseji kutoka kwa Lucy na tabasamu linatokea usoni mwake. Anamuuliza lini yuko huru ili waende chakulani kumshukuru kwa kumpeleka hosteli. Duan anamwita na kumwambia hawezi wiki hii, lakini atakwenda naye wiki inayofuata. Lucy anakubali. Siku inayofuata, Lucy na marafiki zake wako njiani kuelekea darasani wakati Ming anamkaribia.
Kabla hajasema chochote, Rose na mpenzi wake mpya, mmoja wa marafiki wa Ming, wanakuja na kutangaza kwamba rasmi wana dating. Kila mtu anafurahia kwao. Wakati wanamuuliza Ming kwa nini yuko pale, anasema ana tiketi ya ziada ya sinema na anataka kwenda na Lucy wiki ijayo. Hata hivyo, Lucy hawezi kwenda kwa sababu tayari ana mipango na Duan.